Efeso sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 14 nitasoma na kisha tutajifunza mambo machache. Tutajifunza mambo machache yaliyoko mahali hapa na yaliyoko ndani ya kile ambacho Roho Mtakatifu alikisema kupitia mtumishi wake Paulo kwa kanisa la Efeso. Biblia inasema, Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu, kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Kristo Yesu. Kwa barua hii imeandikwa kwa wale wanaoamini. Nisikie watu wanaoamini waseme amina. Wanaomwamini Yesu sema haleluya. Kwa hiyo neno hili ni kwa ajili yako na kwa ajili yangu, halijaandikwa kwa ajili ya wasioamini, pamoja na kwamba kuna kipindi tutawahubiria wasioamini kutoka kwenye kipengele hiki, lakini kimsingi kila kilichoandikwa hapa ni kwa ajili ya wale wanaoamini. Maana hao ndio walengwa na Paulo ameweka bayana kabisa. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili kutufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Mstari wa 8. Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliyokusudia katika yeye huyo, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, akivijumuisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia, naam, katika yeye huyo. Na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu. Mstari wa 13. Mpaka hapo Paulo anajiongelea mwenyewe na timu yake. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja watu wa Mungu eh? Kuanzia mstari wa 13 anawaingiza na Waefeso kwa sababu nao wamefanya kile kile ambacho yeye na timu yake wamefanya. Ndio maana ametumia tense ya kusema sisi, tuli, akimaanisha yeye na timu yake waliokuwa wakiandika. Anawaambia Waefeso, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema ya wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule na ahadi aliye yule wa ahadi aliye mtakatifu, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake kuwa sifa ya utukufu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Mistari 14 iliyosheheni mambo mazito katika maisha yetu ya Ukristo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wanaamini kwamba wamebarikiwa? Amen. Kuna mtu aliyeamini ambaye hajabarikiwa? Eh? Yupo? Anaweza kuwepo. Kwa hiyo watu wote tuna sababu ya kumsifu Mungu kwa sababu tumebarikiwa, si ndio hivyo? Hata ukilala njaa umebarikiwa.
Eh? Unaweza ukalala njaa na bado umebarikiwa, eh? Kweli si kweli? Na unaweza ukawa milionea na bado hujabarikiwa, eh? Ah, nisikie basi. Naeleweka, eh? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa lugha ambazo tumekuwa tunaishi nazo zimeharibu muono wetu na mtazamo wetu. Na kwa sababu sisi ni sehemu ya jamii na tunasikia vitu, kitu kikisemwa sana kinakuwa sehemu yako. Si ndio hivyo watu wa Mungu, eh? Haleluya. Kwa mfano, nitatolea mfano rahisi. Mfano huko kwetu, Bwana asifiwe Doto. Amina. Nimesema hivyo kwa sababu anatoka huko. Kwa hiyo nitatolea kwa kina Doto, sio kwetu, kwa kina Doto. Basi imekuwa tu mwanamke mweupe ni mzuri. Lakini kwa sababu imesemwa tu, ni kweli au sio kweli? Lakini kweli wanawake weupe tu ndio wazuri? Imetoka wapi? Imesemwa tu. Na kwa sababu iko kwenye jamii, kila mmoja akaamini. Na kwa kina Doto kule enzi hizo, mwanamke mweupe anatolewa ng'ombe wengi zaidi kuliko mweusi kwao. Ukitaka kuthibitisha utamuuliza baada ya ibada. Sawa sawa, eh? Kwa nini imejengeka? Kwa sababu imesemwa, ndio jamii inavyotaka, na imeaminika hivyo, na watu wanafikiri hivyo. Kwa hiyo ni jambo la kufikirika, lakini sio halisi. Amen. Sasa asubuhi ya leo kwa dakika chache nataka niseme na wewe baraka halisi za mwamini. Nimesemaje? Hizi zipo tayari, huziombi, zimefanyika. Na huu ndio msingi wa wewe kusimama na Mungu imara. Maanake maombi yetu mengi unasema, Mungu mimi nikibarikiwa nitafanya 1 2 3. Ni kweli, ni nzuri, lakini umekwisha kubarikiwa. Kwa hiyo anza kufanya hizo 1 2 3, kwa sababu tayari kuna baraka ya hatari iko juu ya kila aaminie. Na kama unaamini sema amina. Hebu mwambie jirani yako, habari ya asubuhi, mbarikiwa. Kama hujisikii kubarikiwa, basi amini ninachokuambia asubuhi ya leo. Uanze kuishi kama mbarikiwa, kwa sababu ndivyo ulivyo. Nisikie haleluya kutoka kwa wabarikiwa. Nisikie haleluya kutoka kwa wabarikiwa. Unaanzia hapo kwanza. Nimebarikiwa. Amen. Kama nimebarikiwa, vitu vingine ambavyo sasa vinaweza vikanikosesha amani kwenye baraka yangu hiyo ambayo tayari niko, hivyo ndio nashughulika navyo. Si kama unanielewa? Eh? Unanielewa, eh? Kwa mfano, unakaa kitu kako kazuri. Kazuri kabisa, kanakupa furaha. Si ndio hivyo? Na unakapenda. Alafu kanaanza kupata matatizo matatizo. Si unashughulika nayo matatizo, eh? Kenyewe bado ni kazuri. Bado nimebarikiwa hata kama kuna vitu vinaingia ingia vingine. Sawa sawa watu wa Mungu, eh? Sasa sikiliza. Paulo anasema hivi. Mstari wa 3. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka za rohoni katika ulimwengu wa roho. Ukifikiri Mungu hajakubariki basi unabishana na maandiko. Unabishana na Roho Mtakatifu aliyekuwa akisema kupitia Mtume Paulo, anamshukuru Mungu kwa sababu amebarikiwa na baraka zote za rohoni. Sasa msingi wa baraka zote ni hizi baraka za rohoni. Sasa watu wa Mungu, eh? Sasa watu wa Mungu, eh? Sijasema za mwilini sio za muhimu, lakini hizo sio msingi. Na usipoijua, nisipoijua nafasi yangu Kwenye huu upande nitakuwa na changamoto. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Paulo anasema baraka zote, sio nusu, za rohoni, katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kila unayenisikiliza, kama umekwisha kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, baraka hizi ambazo nitazielezea kwa ufupi ni za kwako. Hautakiwi kufanya jambo jingine lolote lile kuzipata. Unazo tayari, umekwisha kubarikiwa kwa baraka hizi. Amen. Sasa Paulo hakutaka tu kuacha vitu, Waingereza wanasema viwe vague, yani vikae hewani hewani. Ametumia neno baraka zote, halafu akajaribu kuziainisha. Amen. Cha kwanza, labda kabla sijaenda kwenye cha kwanza, nataka niongelee neno ndani ya. Baraka hizi zote zimeongelewa, zinapatikana katika Kristo, ndani ya Kristo, kwenye union, kwenye muunganiko wa mtu na Kristo, sio nje ya Kristo. Amen. Muhimu sana, muhimu sana. Kwa maadamu mtu yuko kwenye muunganiko na Kristo, baraka hizi anazo kikamilifu. Yeyote aliye nje ya Kristo, baraka hizi hana. Hamna ukaa katikati. Unazo au huna, manake ziko ndani ya Kristo. Na ndio maana Kristo anabaki kuwa kitivo cha maisha ya kila mtu juu ya uso wa nchi. Cha kwanza, alipomaliza waandishi hao walioweka hapa sasa, waandishi wa lugha waliorekebisha Biblia na vyovyote vile, wakaweka, wanapenda sana kuitumia nukta na koma, si ndio hivyo? Wanaitaka semicolon, ambayo inamaanisha yanayoendelea ni maelezo, ni ufafanuzi wa hiki alichokisema. Sasa watu wa Mungu, Kwa hiyo anasema yafuatayo, hizi baraka ndio nataka uzijue, ili siku zote ujue wewe umebarikiwa. Na umebarikiwa na nini? Unajua kuna kipindi unasema tumebarikiwa, lakini juu juu hatuna msingi wa kusema. Ukiuliza, mbona jana umelala njaa afu unasema umebarikiwa, unaimba niko nasubiri. Unajua zimeshafanyika, chakula kinakuja. Hata kama hakikuweko bado umebarikiwa. Unajua tunapenda kusema no, nimebarikiwa tu kwa imani. Sio tu kwa imani. We are a blessed people. Sisi ni wabarikiwa. Najua unaweza kuwa unapata mashaka, lakini ndio ujue hivi. Ili utembee kwa ujasiri, usitishike. Shetani asikudanganye. Ukishapata baraka za rohoni, za mwilini zitakuja. Kama za rohoni Mungu amekupa ambazo ni za thamani zaidi, hizi sasa zina kanuni zake. Amen. Hizi zina kanuni zake. Hizi zinakufanyia kazi. Hizi za hapa. Zile za rohoni zinakuamini peke yake bila kazi. Umetofautisha eh? Hizi zinakuamini peke yake bila kazi. Hizi za hapa zinakuamini na kazi na utaratibu na maarifa na namna dunia inavyotakiwa iende. Ulime, ufanye nini na mambo mengine. Sasa watu wa Mungu Nimeeleweka eh? Haya. Cha kwanza anasema alituchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Jamani, mimi nimechaguliwa. Sijui wewe. Yaani hivi, Mungu katika hekima yake na ukuu wake na utukufu wake alinichagua mimi ndani ya Kristo. Kumbuka kule Edeni, wakati Mungu amekuja pale bustanini akatabiri kuhusu kuja kwa Yesu, wewe na mimi tulikuwa kwenye huo utabiri kwamba tutatokea. Kabla, kwa sababu Mungu ajua yote, kabla ya kuumba dunia alijua nitawarejesha watakaopotea Kupitia mwanaye Yesu Kristo. Kwa hiyo wewe na mimi tulikuwa tayari kwenye mpango wa Mungu. Sisi tumechaguliwa na Mungu. Hiyo ni baraka ya kwanza, kuchaguliwa. Siku zote tembea ukijua mimi nimechaguliwa. Sio na mwenyekiti, sio na katibu tarafa, sio na bosi wangu kazini. Nimechaguliwa na Mungu. Na sikuchaguliwa siku nilipookoka, nimechaguliwa hata kabla mama yangu na baba yangu hawajakutana, nilikuwa nimechaguliwa. Mimi ni mtu wa thamani sana. Mungu alikuwa ananiwazia mimi wakati bado natembea katika dhambi na vitu vya hatari, nilishachaguliwa. Ilikuwa inasubiriwa wakati ukifika niishi kwenye kuchaguliwa. Na kama unaamini sema amina. Tuliochaguliwa sema haleluya. Kwa hakuna mtu anayeweza kunishusha chini mimi kwa lolote, kwa neno lolote, kwa statement yoyote atakayotoa, kwa kukosoa chochote juu ya mwili wangu, juu ya kitu kingine chochote, maana mimi nimechaguliwa na Jehova. Nimechaguliwa. Na nimechaguliwa toka enzi kabla ya misingi ya dunia kuwekwa. Inapoongelea kabla ya misingi ni lugha ya picha ikimaanisha kabla ya dunia kuumbwa. Biblia ya Kiingereza inaongelea habari hiyo. Jambo la kwanza, baraka ya kwanza ambayo iko katika ulimwengu wa roho na umekwisha kuipokea ni kwamba wewe umechaguliwa. Haleluya. Ni baraka nzuri eh? Ni baraka nzuri eh? Kuchaguliwa na Mungu ni baraka nzuri eh? Amina. Takiwi kupa ujasiri na uishi kwa kutambua na usiwe na mashaka. Bila kujalisha unapita kwenye nini, bado wewe ni mchaguliwa. Cha pili, hatujachaguliwa tu ovyo ovyo ili tuwepo tuwepo. Kuna mambo mawili mazuri tumechaguliwa ili tuwe watakatifu. Jamani, nilitegemea mtu ungeelewa kabisa. Umechaguliwa kuwa nani? Umechaguliwa kuwa nani? Watu wasio na nini? Na hatia mbele za Mungu. Mambo mawili. Manake wenye haki. Huo uchaguzi unamaanisha hivyo vitu viwili. Nimechaguliwa na Mungu kuwa mtakatifu, mtu nisiye na hatia mbele za Baba yangu aliyezifanya mbingu na nchi. Kuna mtu ananielewa asubuhi ya leo? Kuwa mtakatifu maana yake nini? Kutengwa na dhambi na kuwekwa wakfu kwa ajili ya matumizi ya Mungu. Nimechaguliwa kwa ajili ya hilo. Umechaguliwa kwa ajili ya hilo. Nasema umechaguliwa kwa ajili ya hilo. Yaani hivi, kabla ya kuumbwa kwa misingi ya dunia, kwenye hekima ya Mungu alinitenga, akakutenga na dhambi na akakuweka wakfu, akakupaka mafuta kwa ajili ya kusudi lake na matumizi yake. Maisha ya kila mwamini ni kwa ajili ya matumizi ya Bwana. Kama unaamini sema amina. Hiyo ni baraka kubwa, kuwa chombo mikononi mwa Bwana, kuwekwa kwa ajili ya kusudi la Bwana, kuwekwa kwa ajili ya shauri la Bwana. Kama Bwana anataka kufanya kitu Tanzania, anaangalia walio wake ili walitimize shauri lake na kusudi lake. Hiyo ni baraka isiyolinganishwa na dhahabu wala fedha. Ukielewa unaanza kuishi kwa staili tofauti. Lakini kama nimechaguliwa kuwa mtakatifu, yani manake mtu aliyetengwa mbali na dhambi, nguvu ya dhambi haiwezi kunitawala tena. Ushindi wa dhambi ni hakika. Nasema ushindi juu ya dhambi ni hakika. Sio wa kubembeleza, sio wa mashaka, sio wa kutengeneza, sio wa kufikirika. Kwa kila anayeamini ushindi wa dhambi umehakikishwa toka kabla ya dunia kuwekwa katika Kristo Yesu. Na ndio maana tunaweza tukaishi maisha ya ushindi juu ya dhambi na kutengwa kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Tuendelee kuziona hizo ndio baraka ati. Ulikuwa unasubiri kuona helikopta linapaa, ndio baraka hizo. Baraka za watu wa Mungu. Haleluya, wabarikiwa. Haleluya, wabarikiwa. Haleluya, tuliobarikiwa.
Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. Kuna kitu kinasemwa Mungu anapenda dunia, si ndio hivyo? Sisi sote waamini tusiowaamini ni viumbe wake. Amina? Ni kweli eh? Sote tunaamini hivyo. Kuna vitu Mungu anafanya kwa watu wote kwa sababu ni viumbe wake. Na ndio maana jua haliwaki kwenye mashamba ya walokole tu. Na kuna watu wanaombaga hivyo. Baba, mvua inyeshe tu kwenye hili shamba ili watu wajue yuko Mungu. Hatafanya. Labda awe na kusudi fulani anataka kufanya, ila sio kwa maombi ya jumla. Sahau. Mungu anawalisha, anataka wale wasife. Yeye ni Mungu wa rehema. Ili watubu, kuna siku atawahukumu. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Haleluya.